Na Malawi kama sijakosea. Umezungumzaje kundi hili ndugu zangu?
Hapa nafikiri ni kundi gumu, lakini labda farasi ni wawili. Ukiangalia Senegal, uangalia Guinea, Malawi Flames si wabaya, lakini viwango vyao na Senegal, Guinea viko tofauti. Zimbabwe wameandika barua mara kadhaa kwa FIFA wakiomba kwamba waruhusiwe kwanza. Wajua pia wali disband ile federation. FIFA imesema kwamba nataka kuangusha shoka huko, so wameandika barua kwamba turuhusu kwanza tuishe AFCON, lakini FIFA imekataa.
Alafu ndio.
Kwa hivyo wanaweza ondolewa, lakini as it is wapo kwenye mashindano, lakini kuna wachezaji ambao wakati wa qualifiers walikataa kucheza. Sasa coach naye hakuwachukua, kumeleta pia kasheshe katika ngome yao, lakini ni kundi ambalo liko wazi kabisa. Senegal walifika finali wa makala iliyopita.
Hili kundi liko wazi kweli somo. Mbona mimi naona Senegal, eh?
Kwa maana Senegal na Guinea.
Senegal na Guinea.
Senegal na Guinea, lakini nikiangalia hili kundi alafu naangalia lile la Ethiopia, Burkina Faso, Cameroon,
Cameroon.
Cameroon, naam.
naona labda tatu bora huenda akatoka hapa kwa maana kama si Malawi ni Zimbabwe. Maana ukiangalia Malawi na Zimbabwe ubora wao upo juu ukilinganisha na Ethiopia upande ule mwingine.
Naam, naam.
Tuangalie Malawi kwanza, tuangalie timu ya Malawi.
Naam.
Tuangalie timu ya Malawi kwa haraka haraka, mambo yakoje? Timu hii ya Malawi wameshiriki mara ngapi? Mbona leo sawa, mara tatu.
13.
Mara tatu.
Wangali likizo za mwaka mpya hii.
Hii ni third ama ni third?
Third.
Third.
Maarufu sana jina la Banda huko kwao. Na kama umefuatilia hasa mpira wetu miaka ya nyuma, wakati timu za Kenya zinacheza na za Malawi, kina Young Chimozi unakumbuka? Ingwe wamekuwa na mkufunzi Malola.
Malola.
Wamekuwepo kutoka Malawi hasani.
Malawi.
Lakini uandalizi wa kikosi chao nafikiri imenikumbusha Sierra Leone. Tulikuwa tunapiga gumzo chumba cha habari. Kesta, mwalimu wa Sierra Leone alipata vitisho vya mauaji kabla ya kutaja kikosi.
Wa Sierra Leone, naam.
Yaani hali ni nzuri kiasi hicho, hataki kosekana mtu kwenda Cameroon. Mawakala watakuwepo kutafuta vijana na nini, kwa hiyo utaka uende hata kama mtatolewa hatua ya makundi.
Bwana.
Malawi ninavyoona wakati huu kuna tofauti na wakati mama alikuwa rais.
Kwa hivyo umesema tusiangalie hapo.
Hiyo achana nayo asali FIFA.
The Flames haya.
Kwa sababu kama ni kuangalia FIFA rankings, mataifa yote ambayo yapo juu ya Malawi ki FIFA rankings yangefuzu AFCON.
Kwa hivyo mnaonaje kundi hili, huyu jamaa Malawi huyu mnyama huyu?
Kwa sasa mimi naona kama mpira kikaratasi na kwenye gazeti nyuma atamaliza nyuma ya Mgini na Msenegal.
Tuangalie Guinea. Guinea mambo yakoje?
Senegal. Naam.
Guinea kwa haraka haraka tu. Na ambao kuna michuano ya Copa del Rey. Kwa hivyo lazima tumalize.
Ipo.
Haya, sasa Guinea wameshiriki mara 13.
Ipo. Tatu, naam.
Na nafasi bora, nafasi ya pili, kitambo sana hata Mkangai peke yake alikuwa amezaliwa nafikiri.
76. Nilikuwa wakati nafanya vibarua kule Rivatex huko ndani.
Mkangai alikuwa amezaliwa.
Urongo. Urongo.
Miaka hiyo nilikuwa na
Urongo.
Mkangai.
Na hawa Guinea ukiwaangalia historia yao, unakumbuka kina Feindouno,
Kina Naby Keita.
Naby Keita, Toure.
kina Traore, nafikiri Sili, wajua Guinea ukiwaangalia Syli National, naona wakati tunacheza nao kufuzu hizi mechi za kombe la dunia ama AFCON.
Naam.
Lakini gumzo sasa ni Naby Keita. Wajua kwa nini nasema hivi?
Naby Keita.
Unakumbuka mojawapo ya mechi zao za kufuzu na Morocco, nafikiri kwa kombe la dunia, ilibidi mechi iahirishwe kutokana na hali ya kisiasa pia haikuwa nzuri kwao.
Naam.
Liverpool wakatuma special jet kumchukua kumpeleka Anfield. Kwa hiyo Klopp anaomba mabwana watolewe tu hatua ya makundi.
Anfield. Arudi na ni timu ambayo kabla tuende mbali pia yule ambaye alifanya mapinduzi katika hilo taifa amewatishia kwamba msipofanya vizuri fedha
Ndio Zimbabwe.
No,
mnarudisha.
Mmezirudisha.
sidhani kama ni kutishia, amewamotisha.
Lakini
Yule kama alipindua serikali mbona
Amewamotisha tu. Amewamotisha tu.
haya, Zimbabwe lakini Zimbabwe umesemaje?
Ni kiongozi wa kijeshi.
Wana nafasi.
Wana nafasi, lakini siasa pia imeharibu mpira wa Zimbabwe. Kumbuka Zimbabwe ligi tangu mwaka 2020 hakuna ligi imechezwa Zimbabwe.
Kuna ligi.
Hakuna ligi amechezwa na timu naangalia kuna timu kama ile ya Chicken Inn ilikuwa inaongoza ligi kabla wasimamishe ligi. Ndio na wachezaji wazuri, lakini ukiangalia wengi
Ile Chicken ilifungwa wake hakuna viazi.
ndio timu ya huko sasa.
Maana inashirikiana na pia KFC.
Chicken Inn FC.
Wako pamoja.
FCA ndio ilikuwa inaongoza ligi wakati huo.
Hawana viazi.
Lakini wachezaji wengi hawajajumuishwa. Na huyu jamaa wetu alikuwa anacheza South Africa, hajaitwa kwenye timu.
Billiard.
Bila shaka imeleta shida kwamba na kujumuishwa.
Kama Billiard.
Lakini ukiangalia wana Malawi, mmoja anaweza amaliza nafasi ya tatu.
Kama Billiard mchezaji mzuri sana na Malawi ilitamba wakati wa Maruari kama unamkumbuka pale Man
Senegal.
Benjamin.
Benjani Maruar.
City na nini.
Bwana Manchester City
We sumu.
Lakini Senegal sasa kundi ni lao.
Senegal.
Ili ni kundi lao bwana.
Yaani niliangalia baada ile mechi ya Liverpool na Chelsea, niliangalia kwenye ndege alivyoketi Sadio Mane na Mendy.
Mendy bwana. Alafu angalia yani
Na kile kikosi Koulibaly amepata nafuu, mchezaji wa Napoli.
Amepata nafuu. Amekaa nje kwa muda mrefu.
Hasani hawa jamaa 2002 walifika finali. Juzi finali zilizopita wakafika finali.
Finali.
Aliou Cisse nafikiri huu ni mwaka wake.
Huu ni mwaka wake. Lions of Teranga kama
Asipochukua asahau hii.
Atajiondoa.
wasahau.
Ana kikosi kizuri sana kwa hakika.
Aya, ni sawa. Tuangalie dimba la Carabao kwa haraka haraka. Leo tunapelekwa mbio na
Alafu Afrika wanaongoza FIFA rankings. Senegal
Senegal.
Senegal wako juu naam.
Afrika.
Haya, Chelsea na Tottenham umesemaje?
Mechi nafikiri itakuwa mechi ngumu sana, lakini ukikumbuka wajua kocha wa Spurs ndiye anarudi kule, alikuwa Chelsea kabla ya kuondoka, alishinda ligi akaondoka na alikuwa misimu miwili.
Antonio Conte.
Mechi timu zote mbili Spurs wameimarika, wanapiga mpira mzuri, wanacheza inavyotakikana. Chelsea Mendy kukosekana labda ndio kutaonekana kwamba kuna machapengo. Lakini walivyocheza dhidi ya Liverpool nafikiri uzoefu wa timu zote mbili inaipa nafasi Chelsea, na pia timu ambayo iko na
Na corona somo kwa sababu baadhi ya wachezaji pia.
lakini Chelsea wamerudi. Alafu Lukaku kurudi anataka
Nazungumzia wale sana.
no, wapo sawa, walikuwa
Kwa smart kuna habari bwana
Kuna habari zilikuwa kuna mkurupuko lakini bado itachezwa mechi ya Irish.
Mpaka alikuwa ameomba kwa mchuano angalau uahirishwe. Maanake kunradhi wa Liverpool Arsenal umeahirishwa kwa sababu ya
Lakini waliambiwa Liverpool Arsenal umeahirishwa, maana Liverpool waliomba.
imeahirishwa
Lakini hao walikuwa wanasema jua hawa jamaa wametoa sheria zingine kali, bora mna wachezaji 13 na mna lango wa akiba hii mtacheza. Lakini kama alivyosema Conte anarudi Stamford Bridge bwana, nyumbani watampokeaje? Alafu silo tu nafikiri hajapoteza mechi kwenye ligi tangu amekuja.
Hajapoteza naam.
Toa tu ile Europa Conference alipigwa na Art and Craft Murals, lakini vinginevyo hajapoteza sana. Na nafikiri mwaka jana robo finali kama sijakosea, hawa Spurs waliwatoa Chelsea.
Chelsea naam.
Na Steve, hata kama Mendy angekuwa bado, hizi ni mechi za Arrizabalaga, yule kijana kupewa.
Kepa
Lakini Hasani, gumzo ni nani? Lukaku
Lukaku
Lukaku.
ameomba msamaha, hilo alitoshi, ni afunge bao aende wakumbatie mashabiki.
ameomba bwana. Akumbatie, aambie mashabiki bwana
Mashabiki naomba msamaha
Alafu baada ya mechi akiojiwa na habari aseme hakuna timu bora duniani kama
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 Chelsea,
Chelsea
Chelsea.
vinginevyo.
ana.
Haya, twende wapi?